Gangana Info Channel, kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
GALATONI, mzee wa samaki. GALATONI, miwani yako hiyo ni fashion ama ina kazi muhimu labda ya macho ama vitu kama hivyo?
Hii miwani for sure. For sure.
For sure tu.
Yeah man.
Ni mauzo tu.
Macho yangu yako sawa, mimi naona. Naona vizuri, niko sawa.
Kwa hiyo mauzo tu hapo.
Kabisa, kabisa. Si unaona Papaso Day, watu wameshine, kelele nyingi, bata, gedere. Kwa hiyo lazima uwezi ukaja kizembe, lazima ushine na wewe pia.
Samaki ilifanya vizuri sana lakini ghafla GALATONI akapotea. Samaki alivuliwa na mvuvi mwingine na wewe labda ukavuliwa na mtu mwingine, ghafla ukapotea. Nini kilisababisha?
Bana, samaki haiwezi kupotea katika ngoma ambazo unaweza ukazizungumzia. Miaka 200 zitabaki ni samaki. Ni moja ya kibao. Mbona na vibao kibao? Kuna Sina Mali, kuna Nene Nawe, Binadamu na nyimbo kibao. Lakini samaki itabaki kwa sababu ni mziki wa tofauti. Na ile ni albamu nzima, sijaitoa. Yeah man. Lakini samaki itabaki. Na uzuri meneja niko naye hapa, tulikuwa na conflict kidogo, lakini nimekuja naye leo Papaso Day, amesema kila kitu kiko sawa, Willy Damas Konsha. Kwa hiyo amani tu kwamba amini samaki zitakuja zaidi ya zile.
Kwa nini ulikuwa kimya?
Yani conflict za hapa na pale, lakini pia unajua kuna masomo, kuna shule, kuna vitu vingine, au sio?
Ulikuwa unasoma?
Yeah man, yeah man.
Umemaliza?
Yeah.
Ulisomea nini?
Yeah, kuna vitu vingi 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 vingi. Sio lazima watu wote wajue kwamba nilisomea nini. Lakini pia kikubwa zaidi nilikuwa naihangaikia bendi yangu ya Samaki Bendi na pia studio yangu ya Nexus Music. Hiyo ilinisababisha niwe kimya. Na ndio maana kuna ngoma kibao amefanya Misosi, Mulika Misosi, Sajna, Dulayo, Sumaji, wana kibao ambao wamefanya ngoma Nexus Music.
Ni nini ambacho kilisababisha ugombane na manager yako?
Hatukugombana, ilikuwa ni mitkasi tu kwamba mimi nahitaji kwenda shule nikaendeleze baadhi ya elimu. Huwezi ukafanya mziki tu mtaani moja kwa moja wakati una kipaji ya elimu, au sio? Kwa hiyo meneja wangu akuwa amepitisha moja kwa moja kwamba wewe niende nikasome wakati samaki liko hit, au sio? Kwa hiyo natamani tuendelee kuingiza mapesa tu, baadaye inakuwaje?
Kuna tuhuma kwamba wewe umekuwa mlevi sana mtaani
Bwana.
mpaka unajisahau.
Cha kwanza ningekuwa mlevi siamini kama Nexus ingekuwepo. Nexus Music ni zaidi ya ROCKAFELLA. Nexus Music ni zaidi ya ROCKAFELLA.
Zaidi ya Rockafella ya mbele.
Tunaandika ya kabisa. Yeah man, yeah man. Ni studio kubwa inatengeneza ngoma hit, sio?
Kwa nini unasema
Hit kabisa.
ngoma za wenzako za ROCKAFELLA za dunia?
Na za kwetu pia za dunia, ndio maana samaki wamekopi, wamefanya cover kina Billnass, kina Lina. Haikuwa sababu kwamba nimetoa nyimbo Sina Mali samaki. Wamekava watu ambao walikuwa kwenye mainstream.
ROCKAFELLA inawasimamia wasanii wakubwa duniani.
Yeah man. Yeah.
Unaifananishaje na kwako?
Nexus nimekuambia tuna misosi. Misosi umwamini. Mungu yuko bize zaidi yako, ina tuzo kibongo bongo. Tuna Sajna amefanya Inveta, amefanya Sakumizwa, kuna Suma Genius.
Kwa hiyo hao wote utakuwa unawasimamia ama
Mawe analia mzee.
wametengeneza tu ngoma au unawasimamia?
Ni platform, watu wanatakiwa wawe pamoja, tupambane tuweze kutoboa tufike mbali. Yeah man, hiyo ilifanya kwa hiyo.
Kwa hiyo tuhuma za ulevi hazina kweli.
Mlevi anatengeneza kipi kikae vizuri bwana.
Waona kunywa tu ulevi.
Watu oh, the timing mlevi nini? Mbona leo ndo anatumbuiza kwenye show na atatisha leo utaona.
GALATONI anakunywa tu ila alewi.
Tunakunywa kunywa maji, yeah, kidogo maji.
Pamoja sana.
Konsha niko naye meneja wangu Amani.
Meneja bwana, alikuwa na ugomvi na msanii wako. Tatizo lilikuwa ni nini?
Ugomvi wao wa kawaida tu, lakini utaisha. Meneja nimekuja, up and down zilikuwa nyingi, lakini sasa hivi nimerudi, mambo yatakuwa sawa. Yeah.
Ni nini ambacho kisababisha?
Unajua vijana mambo yanakuwa mengi, lakini mambo
Yeye alitaka kwenda shule mkamkatalia.
Eh?
Alitaka kwenda shule mkamkatalia.
Agenda kwenda shule?
Alitaka kwenda shule mkamkatalia.
Siwezi kumkatalia. Na sasa hivi mambo mazuri yanakuja, meneja nimetulia, alikuwepo kapasta, lakini mambo madogo madogo anamaliza. Sasa hivi mimi meneja mwezeshaji nimekuja, mambo yatakuwa mazuri. Up and down zimeisha.
Pamoja sana.
Haina noma.
Asante kwa kuichagua Gangana Info Channel kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele.